Leo nataka nikutajie wasanii 15 ambao wanajua sana kutengeneza hizi ngoma za mapiano kutokea hapa +255 nchini Tanzania. Kisha nitakuacha wewe upige kura uniambie kati ya wasanii 15 ambao nimekutajia unahisi msanii gani anajua zaidi ya wengine wote kutengeneza hizo ngoma za mapiano. Yaani tumpate mshindi mmoja. Umenielewa vizuri? Unajua, ngoja nikupe mfano kwenye biashara, wafanya biashara, unaweza ukawa unauza miwa, right? Mnaweza mkawa wote mnauza miwa, alafu ikatokea wateja wakawa wanataka juisi ya miwa badala ya miwa. So lazima mswitch, right? Kuna baadhi ya wafanyabiashara wataanza kutengeneza hiyo juisi ya miwa. Sasa kwenye utengenezaji wa hiyo juisi ya miwa ili kuendana na matakwa ya wateja, kuna baadhi ya wafanyabiashara watapatia au watakuwa wazuri zaidi kwenye kuitengeneza hiyo juisi ya miwa, lakini kuna baadhi ya wafanyabiashara kwa sababu wateja wanataka juisi ya miwa, hawataki tena miwa, inabidi tu watengeneze hata kama hawajui kuitengeneza hiyo juisi ya miwa ili wawauzie wateja. Kama hauna D mbili huwezi kunielewa. Na maanisha kuna baadhi ya wasanii baada ya huu muziki wa mapiano kuingia hapa nchini Tanzania wamekuwa wazuri sana kwenye kutengeneza huo muziki baada ya mashabiki wengi kuonekana wanaupenda huo muziki wa mapiano, right? Wamekuwa vizuri sana kwenye kutengeneza, yani ni wabobezi na wanajua namna ya kuitengeneza au kuzitengeneza hizo ngoma za mapiano. Ila kuna baadhi ya wasanii kwa sababu tu mashabiki wanaupenda huo muziki wa mapiano na hawana namna, wanajifosi kufanya huo muziki wa mapiano ila hawajui namna ya kuzitengeneza hizo ngoma za mapiano. Ndio point yangu. Ndio maana nikakwambia kama hauna D mbili huwezi kunielewa. Hawa ni wasanii 15 ambao wanajua sana kutengeneza hizi ngoma za mapiano na wamekwisha fanya ngoma nyingi za mapiano zikawa hit songs kutokea hapa hapa +255 nchini Tanzania. So takutajia mmoja baada ya mwingine, alafu niambie wewe unahisi msanii gani anajua zaidi kutengeneza hizi ngoma za mapiano more than hawa wote ambao nimekutajia. Tuanze na Billnass. Billnass amekushafanya Maokoto na ngoma nyingine nyingi ameshiriki. So kuna Billnass, lakini pia kuna Mbosso Khan Mbosso Mshedede. Mbosso amekushafanya Sele, ikafanya vizuri, akafanya Moyo ikafanya vizuri, akafanya Shetani ikafanya vizuri, Kunguru ndo latest imefanya vizuri, kuna Yataniua na nyingine nyingi. Kuna nyingine mpya inaitwa Doctor ameiachia siku za hivi karibuni. So amekwisha achia ngoma nyingi za mapiano na zikafanya vizuri. So kuna Mbosso Khan Kirungi. Kuna Jaiva all the way kutoka Bad Nation. Jaiva amekwisha fanya ngoma kama Pita Kule, amekwisha fanya ngoma kama Ndembe Ndembe, amekwisha fanya ngoma kama Buruda, lakini ana ngoma yake inaitwa Kautaka inafanya vizuri sana. Kuna Chino Kid. Chino Kid alikwishawahi kufanya ngoma kama Gibele ikafanya vizuri, ana ngoma kama Moyo ilifanya vizuri, ana ngoma kama Koko ilifanya vizuri, lakini pia ana Tamba right now na ngoma yake inaitwa Mwakitale ambayo yuko na mtoto wa Mama Richard inafanya vizuri sana. So tunaye Chino Kid, lakini pia tunaye Zuchu Zuhura. Zuhura ni msanii pekee wa kike ambaye ana hit songs nyingi sana za mapiano kutokea hapa +255 nchini Tanzania. Ana ngoma kama Chapati ilifanya vizuri, ana ngoma kama Shika ilifanya vizuri. Sasa hivi anatamba na wimbo wake unaitwa Siji unafanya vizuri sana. So tunaye Zuchu, lakini pia yupo msanii G Nako G Warawara. G Nako ana ngoma kama Pipi ilifanya vizuri, right? Ana ngoma kama Komando ilifanya vizuri ambayo yuko na Diamond. Ana ngoma kama hiyo hapo ilifanya vizuri pia. Lakini pia ameshiriki kwenye mapiano nyingi ambazo zimetoka za wasanii wengine. Kuna msanii kama Vanny Boy Rayvanny ana ngoma kama Nitongoze ilifanya vizuri. Ana ngoma kama Gibela Remix japo alishirikishwa lakini ilifanya vizuri. Ana ngoma kama Yaya ilifanya vizuri. Ana ngoma kama Chawa ilifanya vizuri. Na sasa hivi anatamba na wimbo wake unaitwa Sensema ambao yuko na HARMONIZE. Kuna Lava Lava Mr. Lovebite ana ngoma kama Kibango ilifanya vizuri.
Ana ngoma kama Tajiri ilifanya vizuri, ana ngoma kama Tuna Kikao ya Amapiano ilifanya vizuri, ana ngoma kama Maji pia inafanya vizuri, ndo latest ngoma yake inayofanya vizuri ya Amapiano. Kuna msanii kama HARMONIZE, ana ngoma kama Anajikosha ilifanya vizuri, ana ngoma kama Teacher ilifanya vizuri, ana Mangdakiwe Remix ilifanya vizuri, ana Sanda Kalao ilifanya vizuri, lakini pia ana Disconnect inafanya vizuri, ndo ngoma latest yake kwa upande wake HARMONIZE. Kuna msanii kama Juma Jux, ana ngoma kama Sugar Daddy, Nadi Me I Want to Party ilifanya vizuri. Ana ngoma kama Nice au Kiss ilifanya vizuri. Ana ngoma kama Utadedi ilifanya vizuri. Lakini pia ameshirikishwa kwenye ngoma nyingi za Amapiano ambazo zimefanya vizuri kutokea hapa +255 nchini Tanzania. Kuna msanii kama Whozu, ana ngoma kama Vavayo ilifanya vizuri sana. Ana ngoma kama Chawa ilifanya vizuri. Ana ngoma kama Sijui Nikoje ilifanya vizuri. Ana ngoma kama Meatimba ilifanya vizuri pia. Tutaongelea ngoma za Amapiano. Lakini kuna msanii kama MARIOO, ana ngoma kama Mama Amina ilifanya vizuri. Ana ngoma kama Super ambayo ilikuwa na Jaiva ilifanya vizuri, Bia Tamu ilifanya vizuri, Dia X ilifanya vizuri, na ngoma nyingine nyingi za Amapiano ambazo zilifanya vizuri na zinafanya vizuri kutokea hapa +255 nchini Tanzania. Nadhani wote mnafahamu balaa la MARIOO. Kuna msanii kama Diamond Platnumz, ana ngoma kama Iyo ilifanya vizuri, ana ngoma kama Shu ilifanya vizuri, ana ngoma kama Komasa Va ndo inafanya vizuri right now, ni balaa huko duniani. Ana ngoma kama Fresh ilifanya vizuri. Ana mzigo mmoja unaitwa Superstar ambayo alishirikishwa na Costa Titch, ilikuwa habari au gumzo barani Afrika. Kuna msanii kama Louis, ana ngoma kama Selema au Popo ambayo yupo na Musa Keys na nyingine nyingi ambazo alishawahi kushiriki zikafanya vizuri. Hao ni wasanii 14 nimekutajia ambao wanajua kutengeneza ngoma za Amapiano kutokea hapa +255 nchini Tanzania. Msanii wa 15 nataka just in case nimemsahau wewe utanambia. Ila lengo langu ni kumpata msanii mmoja ambaye ni kinara zaidi au anaongoza zaidi. Kwa upande wako wewe unahisi ni nani kati ya hao wote ambao nimekutajia na hiyo nafasi moja ambayo sijaitaja, unahisi ni msanii gani hapa nchini Tanzania ni fundi zaidi wa kutengeneza mziki wa Amapiano? Nirudie, unahisi msanii gani kutokea hapa nchini Tanzania ni fundi zaidi wa kutengeneza muziki wa Amapiano? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Mr. MIDDL Middle Simba, that's my name. Bye bye till the next time.